Sawa, ni Kevo mara baada ya kuibuka na ushindi wa alama 3 amejiweka chini, analingishia raba. Kevo, umeona ya kwangu?
Wewe umeona yangu ndugu yangu, hiyo ya kwako umechukua, nasikia mnadani ya Bijani huko.
Ah, wewe.
Sio ya David wapi, sio ya nani, sio ya Wazai nani, sio ya nani. Hii ya kwangu ni kutoka UK. UK imepanda ndege imekuja hapa. Tofautisha ya kwako inaweza ikawa kweli inavutia machoni kwa mtu, lakini ni ya kwenye mtumba kule Abidjan.
Ah, wewe.
Sasa kitu cha mtumba Abidjan.
Kali kitu chenyewe.
Okay, tufanye umeshinda, lakini ya kwangu ni expensive kushinda ya kwako.
Bali kama vile moyo ulikuwa usio unataka kutoka, maana unaona hapo umekaa unapumua aswa.
Za Yanga ni mechi ambazo zimeisha, ndo mashabiki wa Yanga tumekaa tumepumzika. Hii ya leo imeisha, watu ndo tukakaa kwenye majukwaa kupumzika, kusikilizia kwanza ni kweli tulikuwa tunaenda kuangusha tena alama au la, lakini mwisho wa siku tunasemaga mtoto wa kiume mwanaume halali njaa ila anachelewa kula. Ndio kitu kimefanyika. Wameisumbua mahakama, lakini mwisho wa siku mkubwa mkubwa Young Africans tumepata matokeo, tunaondoka zetu kujiandaa na mchezo wa Mashujaa. Hii ya leo imeshaisha kama ilivyoisha pale Kaitaba. Maneno yamekuwa ni mengi mtaani sana. Haeleweki, kimeenda kimeshuka, lakini ni katika tu kujenga na kuongea. Kwa hiyo mtu anapoongea sehemu huwa kwamba amaanishi hivyo kama mnavyofikiria, anakuwa tu anafanya repetition ya swali ambalo alikuwa ameulizwa. Unajua kwenye interview tumefanya juzi imeibuka mambo mengi sana kwenye klabu ya Yanga. Mashabiki wa klabu ya Yanga wengine wanaona kama nilikuwa nimeidefend Kagera, wengine wanasema kama nilikuwa sikuitetea brand.
Yesu, unaongea ukweli?
Nilitetea brand. Unajua Zai, swali lako lilikuwa very trick. Ulikuwa unaelekea kunigombanisha na wana Yanga. Uliniuliza ni kweli Yanga mmebebwa? Mimi nikakwambia Yanga tujabebwa, mwamuzi ndo amewanyima clear goal Kagera. Sio kwamba Yanga tumetoa bahasha au vipi, ni muamuzi mwenyewe. Kwa hiyo watu waache kuiblame Yanga na kusema kwamba Yanga imetoa bahasha ili watoto wanyimwe goli, ila ni changamoto tu za muamuzi za kibinadamu kama zinavyotokea kwenye mechi nyingine.
Mwamuzi, changamoto za kibinadamu zinajulikana.
Kwa hiyo kidogo mtu alichukua ile shoti ambayo naongea mimi akakata shoti ambayo umeniuliza swali ikazua taharuku, na hiyo taharuku jamani, siwezi kuisaliti brand ya Yanga. Yanga ndo klabu yangu ya nyumbani na mimi ndo mtoto wa Jangwani. Kwa niliowakosea naomba wanisamehe, lakini watu wasikatekate shot zile wanagombanisha na Yanga, lakini kwa wana Yanga ambao walikuwa wamekwazika na ile clip naomba wanisamehe sana.
Watu wasikatekate lakini.
Sikuwa na lengo la kuichafua brand, ila nilikuwa najibu swali lako kwa kile kitu ulichokuwa mmeniuliza.
Sawa, furaha kiasi gani mnarejea kwenye nafasi ya kwanza ambayo mmeizoea Young Africans? Ni kama vile mlikuwa mmeshaondolewa pale na Azam.
Tunashukuru sana kwa sababu mechi ilikuwa very tough sana. Mwisho wa siku tumeibuka kidedea. Goalkeeper wa Dodoma wote mmeona kile alichokuwa anafanya. Ni mshikaji wangu na nikitoka hapa naenda kumsema, namwambia goalkeeper wa ligi kuu NBC haizi akaleta zile tabia. Kitaulo kile sijui kilikuwa kina nini, kilikuwa kizito. Kuna muda Max ameenda ameshindwa kukinyanyua.
Kitaulo kizito.
Kuna muda Mzize kaenda pale mguu umekuwa mzito kukisogeza, lakini mwisho wa siku captain big brain defender Job akamwambia mimi ndo captain wako, nenda kakinyanyua hata kama kina kilo 100. Bwana mdogo Clement Mzize amekinyanyua amekipeleka pembeni kwenye ma TV ya Azam Complex Chamazi. Walivyokuwa wabishi wakakileta kikaenda kikarudi, lakini mwisho wa siku bwana mdogo anaingia Clement Kibabage, cross, wanaizuia, anaichota, anaipeleka kwenye boxi. Mudathiri haijulikani alipotokea huko, anafunga. Ni mwendelezo wa Mudathiri kuendelea kuwatesa Dodoma Jiji katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Last time hapa alitaka kutunyima kutangaza ubingwa, lakini muda huyu huyu kaja kawafunga. Faridi baadaye anakuja anasukumia msumari wa mwisho. Leo hivyo hivyo kwenye mechi ngumu anatubeba. Ni mechi ya pili ndani ya raundi ya kwanza, Mudathiri kiungo wa ukabaji anaibuka shujaa. Nikurejeshe nyuma kwenye mechi ya Namungo hapa, kocha Kazi alitaka kutuaibisha waajiri wake wa zamani, lakini mtoto mdogo akaja akayazua kuyazua tukachukua alama.
Na Mungu.
Leo tena kwenye mechi ambayo Francis Baraza alikuwa anaenda kuibuka kidedea, lakini kamkwamisha kutokuibuka kidedea akafunga goli. Ni mwendelezo wa kitu ambacho anafundishwa mazoezini. Sio tu striker atafunga, sio tu midfield wa ushambuliaji atafunga, hata midfield wa uzuiaji atafunga. So unaona hata leo Aucho alikuwa anajaribu kutaka kupasia nyavu, alikuwa anaenda, lakini bahati haikuwa upande wake, bahati ilikuwa upande wa muda.
Kwa naenda.
Katupa alama. Tunaangalia mechi zinazokuja. Kiukweli mechi ni ngumu sana. Katika mechi ambazo ligi ni ngumu na mechi za Yanga za hivi karibuni ni ngumu sana, wachezaji hawapumziki sana.
Ligi ni ngumu.
Ukiangalia ile fixture ya ligi kuu inahuzunisha sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tusubiri muda kidogo, lakini mechi zinavyoisha na Yanga tunaendelea kulokota alama kuelekea kutetea taji letu la ligi kuu NBC, na inshallah panapo majaliwa. Msimu ni mgumu, lakini tunaelekea kutetea taji letu na tutalitetea kwa sababu aina ya mechi za mpinzani zinazokuja ni ngumu sana. Ukimwangalia Azam FC mechi inayokuja ni pwagu na pwaguzi pale CCM Kirumba. Sisi tunapenda ni pengine kama kungekuwa na sheria ya mpira timu zote zikaondoka zimepoteza mechi, Hiyo mechi basi ya Simba na Azam wote waondoke wamepoteza mchezo, lakini mwisho wa siku kuna kugawana, kuna kushinda, kuna kudraw kama ninavyokuambia. Ngoja tuangalie kitakuwa kitu gani, lakini bado sina matumaini na matumaini kidogo hata na Azam wanaweza kujifurukuta. Madunduka sidhani kama anaweza kujifurukuta, hawawezi kabisa.
Kwenye hiyo mechi
Hata mechi ya kesho ni ngumu sana. Unajua last time Yanga tunacheza na Tabora United, ilikuwa ni katika neutral ground, tulikutana Dodoma, mechi ambayo ilikuwa ni ya mwisho kabla ya kwenda AFCON na kwenda Mapinduzi Cup.
Simba na Tabora. Mlishinda goli moja nayo
Ni mechi ambayo ilikuwa ngumu sana, kama sio ubora wa Stephane Aziz Ki kuamua ile mechi kwa mkwaju wa set pieces free kick, pengine tungekosa matokeo. Sasa Simba anaenda kukutana na Nyuki wa Tabora kwenye sebule yao Alasan Mwinyi pale nyumbani, wakiwa na full mkoko na maingizo mapya na kocha wao ameshajiandaa vizuri.
nyumbani.
Tegemea watu wanaenda kuteseka sana, watu wanaenda kuteseka sana, wanaenda kuteseka sana. Kama Babu Said watapewa mpira akapige penalty, kama wataachiwa wacheze mpira wa kiume usiokuwa na mapenalty kila siku, siwaoni wakipata matokeo ya alama tatu.
Azizi mnamisi?
Yes.
Shukran.